Tukirudi nyuma kuzungumzia habari ya Simba Sports Club, tuna mechi kesho na Namungo, na kuna mtu mmoja anasikia ambayo alikuwa huko huko huko, baadaye yuko sasa hivi yuko Namungo, anasema kwamba atawafunga.
Namungo. Na alishacheza kwenu. Atawafunga.
Ni wajibu wake, kwa sababu yeye kama alivyosema ndugu yangu hapo Bwana Lawrence,
Lawrence.
unapofanya kazi mahali usiseme mimi nitashindwa.
Sema mimi nitaweza.
Kama umetumwa na mwajiri wako kafanye kazi fulani, basi chukua kwamba mimi kazi nitaiweza. Kwa hiyo yeye kazi yake kucheza mpira, na yeye bahati sio mbaya ni mfungaji, ana wajibu kusema hayo. Hakuna mfungaji ambaye anasema kwamba mimi leo siwezi kufunga. Si umeelewa? Anaweza kufunga goli la kufutia machozi,
Okay, hapo nimekuelewa.
si umenielewa?
3-1.
Inaweza kuwa 4-1, 3-1 au 6-0 ama labda kitu kama hicho.
6-1, 7-2.
Inaweza ikawa hivyo. Kwa hiyo kafunga na yeye.
Afunga. Ila kuondoka na alama tatu ni kitu kingine na kufunga ni kitu kingine.
Malengo yetu sisi sio kuondoka na alama tatu. Yaani sisi malengo yetu tupate alama tatu kila mechi. Tunaokota alama ngapi?
Tatu.
Basi ndio malengo ya Simba Sports Club. Hivi vingine vinakuja matayasal. Matokeo yoyote yanayokuja katika mpira, hakuna mtu anayekwenda kusema kwamba mimi nakwenda kutoa. Maana nasikiaga maneno mengi yanazungumzwa, mpira una matokeo matatu, sijui kuna sare, kuna kufungwa, kuna kushinda. Wewe unakwenda pale kwa ajili ya sare.
Kila mtu anataka kushinda.
Kila mtu anakwenda pale kwa nia moja tu ya kupata ushindi basi.
Yakitokea mengine majali.
Yakitokea haya mengine za matayasali, kuna lugha inaitwa matayasali, yani ni vitu vya ziada tu katika hicho kitu, sio jambo ni wajibu. Lakini wajibu ni kupata ushindi kwa kila mchezo.
Kila
Kwa hiyo mashabiki wanachama wa Simba wasogee kwa wingi katika uwanja wa KMC kwa sababu hii mechi sisi wenyeji, na tukawape hamasa vijana wetu. Vijana naona wanakuja vizuri, wanajitahidi na mafanikio yao yanaonekana. Kwa hiyo hili sitaki kuwakatisha tamaa wenzangu kuambia kwamba mechi hii kama wanavyofanya watu wengine, baadhi yao wanaonekana Simba, lakini wao hawako kwenye kusifu Simba ama hawako kwenye kuizungumzia Simba, wanazungumzia Namungo na nini.
Bwana mzee wangu, ukipewa nafasi ya kukutana na Ally Kamwe alafu ukamwambia neno lolote, utamwambia nini?
Na sitaki kukutana naye. Kukutana naye mtoto kama yule mjinga yule, sipendi kabisa. Mimi nakutana na watu wenye maarifa bwana. Nikutane na Ally Kamwe hata maarifa hana. Mimi Ally Kamwe nikikutana naye nazungumza naye nini katika mpira?
Kwa hiyo
Kwanza katika mpira mimi nitazungumza naye nini Ally Kamwe? Ally Kamwe hata robo au theluthi moja ya mpira hana. Sasa atazungumza nini na mimi katika mpira Ally Kamwe?
Kwani kwa mfano ndio umekutana naye ile baba,
Na sitarajii na sihitaji.
kwa hiyo ukimwona unamkimbia.
Sijui umenielewa. Mimi siwezi kumkimbia isipokuwa yeye, mimi sitarajii. Kwanza akijua kwamba huyu ndio tena nataja jina kabisa. Akisikia kwamba huyu hapa ndo anaitwa Mtitu, atasema mimi sitaki kukutana naye. Yaani yeye akisikia kwamba bwana yule alikuwa anasema hataki kukutana na yeye anaitwa Mtitu, yule pale atageuka yeye atalala mbele. Mimi hawezi kukutana na mimi yule.
Bwana nikushukuru sana mzee wangu mzee.
Mimi nashukuru sana. Na wasihi tu, unapokuwa na mapenzi ya kitu, hususan mpira, mpira unauma. Mpira unaweza ukaachanisha katika ndoa. Mpira unaweza ukagombana na jamaa zako. Mpira unaleta maafa ya vifo, sio hapa kwetu tu, hata duniani huko tunasikia watu kadhaa wamekufa kwa sababu ya mpira. Ujue sio kwamba kulikuwa na vita, vita vyao dakika 90 tu, umewafanyia visivyo, basi watu wanauana, si umenielewa?
Kuelewa vizuri mzee.
Sasa niwaombe shirikisho la mpira pamoja na chama cha waamuzi Waangalie sana waamuzi wao hawa waamuzi wao, si umenielewa?
Hawa waamuzi.
Kama hawana practice, mazoezi, basi wawapeleke tena madarasani na wasiwape watu vyeti kwa sababu eti kakimbia uwanjani, ana nguvu za kukimbia, ana nguvu za kugeuka, halafu wanakuja wanapewa nafasi. Hapana, watafsiri sheria. Sheria 17 zinamhusu mwamuzi na wachezaji uwanjani tu, haziwahusu watu wote, haziwahusu mashabiki, haziwahusu sijui viongozi. 17 zinahusu pale kuzitafsiri zile. Sasa ukiziboronga zile unawavuruga watu ujue. Juzi sisi tumezika mwenyekiti wetu wa tawi, wakati anaangalia mechi ile, yule kijana baada ya kujifunga mtu kajinyosha pale pale.
Kwa kijili kaondoka na roho ya mtu.
Sasa hiyo yote mpira. Kwa hiyo tuwaelekeze labda pengine sisi hatuna ujuzi sana wa elimu ya kusoma hayo mambo ya urefari, lakini tatizo ni kwamba mpira duniani kote unaonekana, hata kama kuna kuja hicho VAR, lakini wasomaji wenyewe wakiwa kama wale kina Kayoko wako ndani, yatakuja yale yale.
Hata kama inakuja
Hata kama kuna kuja VAR tena tunamwambia Karia habari hizi, hata kama anathibitisha zimeshakuja VAR, lakini wanaopewa mafunzo ndo wale kina Kayoko, yuko ndani mmoja, Elisasi yuko nje. Elisasi kakataa, Kayoko huko anasema ndio, lazima atakuja kusema kwamba hapa ndio, watu wanawaua ujue. Si umenielewa?
Nakuelewa.
Kwa sababu matukio yale yanaonekana sekunde tu pale. Sasa pale yanapoonekana sekunde, wewe ukiboronga tu, kwa sababu katika kuonekana sekunde sio kwamba wakati mwingine wewe unasema kwamba hapa sio ndio, lakini wewe utasema sio kwa sababu ya mahaba yako ulionayo.
Mapenzi.
Pengine hata hela hapewi, ila kwa sababu ana mahaba. Sasa yale mahaba yanamfanya anasema hapa sio. Kwa mfano, ubani nisikize uzuri.
Nakusikiliza.
Kwa mfano siku ile Kayoko, mimi si mtaalamu, lakini amepiga filimbi pia akanyosha mkono, faulo ile ya yule bwana mdogo. Hapa inaashiria nini maana yake? Mpira lazima uchezwe na mtu wa kwanza anampasia mwenzie hapa hapa, alafu anashuti. Yeye kanyosha mkono, ule mkono hakushusha mpaka mpira unakuja kuingia golini ndo anashusha mkono.
Alafu goli.
Sasa ilikuwa haelewi kanuni ile. Mahaba sasa yamemjaa, kwa kuwa ule mpira umekushaingia golini, akaona hapa mimi tena sisemi kwamba huyu mtu arudishe hapa, ipigwe tena.
Weke wakati.
Anageuka huyo anakimbilia kati. Si umenielewa? Sasa vitu vile waviangalie sana, na nashangaa mpaka leo bodi ya ligi haijatoa neno ama kamati ya waamuzi.
Tuone.
Juzi nimsikia Bwana Hamduni anahojiwa, anasema tunawafuatilia marefa wetu kwa sababu ile limepita, watu washaathirika, ujue
Matatu hapo.
watu washafanya nini?
Wengine wamekufa.
Watu washakufa, watu washazimia, lakini anasema ni jambo ambalo limepita, tutaliangalia kwa vizuri. Kesho kutwa utamsikia yule anapewa mechi yule, sio kucheza na Simba, atapewa mechi na timu nyingine, na anakwenda anafanya tena utumbo huo huo, kwa sababu inaonekana kwamba hajui kutafsiri sheria. Yanga walimtandika pale mtu mmoja anaitwa Israeli Mkongo. Wewe nisikize uzuri, achana na Nasoro kwanza.
Nakusikiliza.
Yanga walimtandika Israeli Mkongo pale. Kwanza alinyukwa na wachezaji uwanjani, alafu kutoka pale uwanjani kaja katandikwa, wakamwambia wakina Nasoro, wamemwambia huko Chamazi unakokaa sisi tunakaa huko huko, tutakufuata huko huko. Kaondoka yule nyumbani kwake siku tatu hajalala.
Bwana mzee wangu nikushukuru sana kwa siku ya leo. Umenipa madini mengi sana Ally Kamwe na matumaini yamemfikia.
Yamfikie najua uwaga pengine hamwatumii hizi klipu kama hizi, wanaona hizi klipu ndogo za nini sisi kuzisikiliza, lakini zina maana sana,
Wanaziona, sio kama waziona.
wanaziona. Basi kama anaziona awe na adabu na kinywa chake, awe na adabu na kinywa.
Na kinywa chake.
Katika jambo baya kabisa ni kalamu baya kabisa ni mdomo, ulimi.
Ulimi ni kalamu mbaya sana katika dini, imeelezwa. Unayoelezwa kwamba kule kuna kalamu yako itakwenda kuchunguzwa, sio kalamu utakayoshika huku unaandika kwenye daftari. No, kalamu yako ya ulimi utakayokuwa unaizungumza huku ndio inayokwenda kuangaliwa kule na ndio inayopeleka majibu. Sasa ajifunze, bado mtoto mdogo sana, asiwe anapenda penda kutukana tukana sana kwenye vyombo vya habari. Awe mzungumzaji mwenye idea, mwenye heshima na vyombo vya habari.
Shukrani sana.
Karibu bwana.